Bana, nimepata malalamiko hapa, mnamnyanyasa huyu mtoto mpya hapa, hamtaki kumpa ushirikiano, hamtaki kumpa nafasi, mnamtenga tenga. Hasa nyinyi wazee wa Kongo nyinyi mnaleta roho mbaya nyinyi, hamtaki kumpa ushirikiano mtoto mpya huyu. Ah, sasa huyo anajifanya mzuri huyo yeye mwenyewe anajitenga tenga. Sio anajifanya mzuri, huyo ni mzuri kweli. Kwa hiyo unatakiwa mumpe ushirikiano. Alafu na wewe usijitengetenge, hawa ni ndugu zako, ishi nao kwa wema.
Sasa mimi hata nikisema nikae nao hawanitaki, wewe wenyewe wanajifanya makontawa kama huyu hapo huyo, kama sufuria anajifanya kontawa, hataki kunisikiliza hata nikitoa ushauri.
Wewe usishauri kitu, wewe kaa utulie, hii nchi na wenyewe. Huwezi kumshauri mtu kama huyu wa miaka ya 60. Wewe kaa utulie, enjoy maisha.
Mimi bwana, kama vipi, naomba tu uniletee mwenzangu, Gen Z mwenzangu wa NBC nije nikae naye.
Atakuja, lakini kwa sasa ishi na ndugu zako. Mbona kuna watu hapa hapo, watu wako safi tu hapa eh? Kama kuna huyu hapa wa 2021, huyu si Gen Z mwenzio huyu, unaweza ukaishi naye kwa wema tu.
Ah, sawa, lakini hawantaki hawa, unajua wanaishi kama vile sijui nini nini.
Hamna mwenzio huyu hapa, huyu hapa huyu kabla hajabatizwa Azam Sports Federation, nyinyi wote ndugu moja, sijui umeelewa eh? Ishi naye kwa mapenzi.
Ah, sawa, lakini kwa kweli mimi kwa kweli yani
Issue ya chakula mnatakiwa mle pamoja. Ah, lakini mimi siwezi kula nani, kula vyakula vikavu vikavu. Nataka vyakula laini kama ndizi, mtoli. Punguza madeko. Hapa utakula wanachokula wenzio. Hapa nani kiranja wenu hapa? Hapa hatuna kiranja hapa, hapa kila mtu mtemi. Hatuwezi kuishi maisha hayo. Hata jela kuna viongozi. Kwa hiyo chagueni viongozi alafu mkae kwa amani. Na huyu hapa huyu mumpe kipaumbele kwa sababu ni katoto kapya alafu ni katoto kazuri. Sasa nitamtafutia sehemu akae na hakuna mtu kumtoa. Ehe, wewe subiri, wewe nitakutafutia sehemu utakaa. Nyinyi wakubwa watatu mtampisha dogo aje akae hapo.
Ah, hapa kai hapa, hapa kai hapa, hapa kai hapa. Hii sehemu yetu sisi kitambo bana. Sisi ametukuta huyo bana. Huyo mtafute sehemu nyingine tu akae bana. Hapa kai hapa.
Basi punguzeni ngongo na nyinyi. Sasa bwana wewe dogo dogo, wewe cha kufanya wewe nitakutafutia sehemu nzuri ukae. Nitafutie sehemu yenye AC nisipigwe na hapo, hamna vumbi hapo, hapo kuna ubaridi mzuri tu. Kwa hiyo naye punguza maneno mengi, ndio maana wenzako wanakutenga kwa sababu unajidai. Sasa wewe kaa hapa, mimi nakutafutia sehemu nzuri utakaa utaenjoy. Au nikuweke kule juu na kinangao.
Ah, huyo asija huku juu, huku anakaa wauni tu.
Umeona kule juu kuna wauni wa kinangao hawacheki na kima wale. Kwa wewe ni bora uvumilie hapa, sawa bwana eh? Wewe vumilia hapa, nitakuletea. Ah, kaa utulie hapa. Msimguse sasa, hiyo sehemu yake ya peke yake. Baadaye nitakuja kupunguza. Kuna watu humu nitawatoa humu. Kuna watu nitawatoa, shakaa sana. Historia zao zimeshaanza na kupotea. Hawa tutawapeleka Msimbazi. Hapa tutaacha wale watu wapya wapya wale.
Wapunguze, wapunguze bro, wapunguze.
Unamsikia mdogo wako huyo maneno mengi, naye punguza maneno sasa. Nitashindwa kukutetea. Sawa bwana.